Haleluya, watu wa Mungu. Niliahidi kwamba nitakuja na title isemayo kwamba kama vitu tunavyoita walokole ni baraka, like kwa nini vinatuacha tunaumia moyo? Kwa nini vinatuacha na uchungu mwingi? Kwa nini vinatuacha na huzuni za kutosha? Kama vitu ambavyo watu tunaita ni baraka walokole, yaani tunaenda kanisani, tunaenda kufanya ibada, tunaenda kuomba kwa ajili ya kutafuta hivyo vitu, tunaenda kumwita Mungu, tunafunga, tunaomba kwa ajili ya kutafuta hivyo vitu. Kwa nini hivyo vitu tunaingia kwa gharama kuvitafuta? Yaani tunavitafuta kwa uchungu na maumivu makali. Unajua, najua kwenda kanisani sio kila mtu anapenda kwamba mimi napenda. Hapana, unaenda kwa sababu ya faida unayoenda kutafuta kule kanisani. Vivyo hivyo hata mtu kuwahi kwenda shuleni, mtu haendi tu, hapana, ila anawahi asubuhi, anajiumiza, anawahi na baridi, anawahi kwenda shuleni kwa sababu kuna faida anaitazamia. Vivyo hivyo hata kwenda kanisani, si kana kwamba kila mtu anapenda tu kwenda, hapana. Kuna wengine ambao walikuwa vitu vya shetani siku zote ndio vinakuwa na ladha ambayo inaonekana ni kama ya moja kwa moja, inaonekana ni ladha ambayo ipo karibu sana. Hivyo mtu kwenda kanisani anasema sio lazima sana, ni heri ningekuwa naangalia filamu, heri ningeenda kwenye mpira. Lakini kwa nini mtu anaenda kanisani? Ni kwa sababu anaitazamia faida. Lakini nataka kuzungumza kwamba je, faida tunayoenda kuitazamia kanisani ni ile tu ambayo watu wengi wana, afu ile faida yenyewe tunayoipata ni ile ambayo mwisho wa yote inatuacha kwenye uchungu, inatuacha kwenye huzuni, inatuacha kwenye mashaka, inatuacha kwenye maumivu ya kila namna. Mimi ninachojua Mungu kabisa kabisa, baraka yake ambayo hutoa, hata kitabu cha Mithali hapa sura ya 10 na mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Mungu hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo, hachanganyi huzuni nayo. Sasa ninachouliza kwamba walokole leo ndio tunaenda kanisani kutafuta hizo baraka ambazo tunaita ni kujenga, ni baraka ya Mungu. Na tukijenga kweli tunasimama madhabahuni kushukuru Mungu kwamba Mungu asante, umenibariki, umenibariki nimejenga nyumba. Sawa na, sawa nakubali. Tunasimama madhabahuni kushukuru Mungu, oh nimeolewa, nimepata mume, nimepata mke. Tunasimama kushukuru kwamba oh, Mungu amenibariki, nimepata hicho kitu. Sawa, sikatai. Tunasimama kushukuru, asante Mungu, nimepata gari, nimepata watoto. Sawa, tunashukuru. Umesimama kushukuru, lakini swali linalokuuliza, mbona mwisho wa yote utakaposhukuru hapo, baada ya siku chache zijayo, mbona hivyo vitu vitageuka mkuki kwako? Je, hiyo ni baraka ya Mungu? Akati Mithali hapa Sulemani anasema baraka ya Mungu hutajirisha na wala hachanganyi nayo huzuni. Yaani hicho kitu Mungu akikubariki kwacho hakikufanyi tena, haruhusu tena kikufanye uanze kuwa na mashaka, haruhusu tena uanze kuwa na huzuni zisizo na sababu, haanzi tena kuruhusu uwe na uchungu usio na sababu. Hiyo ndo baraka ya Mungu. Yaani yenyewe huwa inakuja na furaha kamili, huwa inakuja na utoshelevu wa moyo kamili, huyo inakuja na furaha na yani na amani sio na kifani. Lakini mbona walokole vitu vingi tunavyosema leo ni baraka? Yaani kama umeolewa basi sio ndoa, kuwa na ugomvi wa mara kwa mara ni kawaida sana, na watu tu saizi mmesharidhika kwamba ni jaribu. Watu wa Mungu, sio jaribu, ni uliingia vibaya, uliingia bila mikakati mizuri. Leo hii mtu anasema kuwa na watoto ni baraka, lakini hao watoto mbona wamekuwa mkuki kwako wanavyoanza kuvuta bangi? Mbona wamekuwa mkuki kwako wanavyoanza kunywa pombe? Wamekuwa mkuki wanavyoanza kuwa malaya? Mbona wamekuwa mkuki? Ndiyo, kuwa na gari ni baraka, sawa, asante, lakini mbona umefanya uingie kwenye hatari, kwenye riski kubwa ya moyo, kwenye mashaka ya kila namna? Hizo fedha mbona zimekufanya uingie kwenye mashaka yasiyo na sababu? Je, hiyo ni baraka ya Mungu? Baraka kabisa ya Mungu inasema hachanganyi nayo huzuni, hachanganyi yenyewe, ikija inakuja baraka kama baraka kamili, hachanganyi nayo huzuni hata kidogo. Hiyo ni baraka ambayo Mungu humpa mtu wake. Je, na ndio maana juzi nilikuwa nimeuliza kwamba je, kama tutaita walokole tutaita Kuwa na mume ni baraka, kuwa na mke ni baraka, kuwa na nyumba. Mbona hata wapagani wanavyo? Mbona wapagani nao wanalia navyo? Kumbe walau sisi tungeanzia kwamba unakuwa na mume, unakuwa na mke, unakuwa na nyumba, unakuwa na gari, unakuwa na watoto au baraka, watoto au hivyo vitu vyote vinafanyika baraka kwa kila mtu, vinakuwepo na furaha. Yaani kila pande ukitazama, ukiviangalia, unavifurahia hivyo vitu. Lakini imekuwa tofauti kabisa. Kila akiangalia hivyo vitu anavyosema ni baraka za Mungu ambayo alipita kushuhudia kwa nani madhabahuni kwamba Mungu amenibariki tu. Saizi akigeuka kuviangalia, yani hatamani hata kuviona. Yani kama ni watoto anatamani angegawa, anatamani asingewazaa. Kama ni mume anatamani kuachana naye, anatamani afe. Kama ni pesa, yani anazichukia, yani amezishika kwa sababu wengine wanasema ni nzuri, lakini yeye kabisa hazimletei tulizo la moyo, hazimletei furaha ya moyo. Sasa mimi nikwambie, hizo sio baraka. Ndio maana nilikwambia mimi ninachojua, mimi Mungu alichonisaidia ambacho najua ndio amenibariki kuliko vyote. Nachojua ni kunipa ufahamu sahihi, namna ya kujua kutenda, kunena na kuwaza na kufikiri. Hivyo mimi ndio najua ni baraka kamili ya Mungu, kwani nikijua hivyo vitu basi automatic vitu vingi kadha wa kadha, vitu fulani na fulani ninavyofanikisha, basi vitakuwa vinanifanyia furaha kamili, vinasababisha pumziko la moyo kamili kamili, yani haviniletei majuto. Mimi nikisema nina chochote, nikikutajia kwamba nina chochote, nina kitu fulani na fulani, hicho kitu sijutii kuwa nacho, sijutii kuwa nacho. Kwa nini? Nilikupo na ufahamu mzuri, nimesaidiwa kuwa na ufahamu mzuri wa kuingia wa kukipata hicho kitu. Sijakipata kwa pupa, hapana. Sijakipata kwa haraka kwamba mimi lazima niwe na kitu fulani kama cha fulani, hapana, hapana. Ila nimeingia kwa mkakati kwamba kikija sawa, kisipokuja ni sawa, nikiwa nacho ni sawa, nisipokuwa nacho ni sawa. Hiyo ndio mimi huwa najuaga mimi ni baraka ya Mungu. Mungu alichonisaidia ni kujua tu kile natakiwa niwe nacho kwa wakati gani, kwa sababu gani. Ila wewe ukisema naenda kuomba niwe na mume kama fulani, mtu wa Mungu utafeli. Na ndio maana ndoa nyingi za leo zinavurugika. Ukisema naenda kumwomba Mungu niwe na mtoto kama fulani, ndio maana watoto wengi wamekuwa majambazi, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa malaya. Kisema ngoja mimi niende niwe na gari kama la fulani, hilo gari itakupatisha ajali, utakufa. Mwisho utaingia kwenye riski ya kuumiza kwamba kwa nini utavunjika viungo, utakuwa katika namna ambayo sio sawa, moyo wako utahuzunika na vitu kadha wa kadha. Mimi nikwambie kwamba tafuta kukaa kabisa kwenye baraka ya Mungu, kabisa kwenye baraka ya Mungu. Ndio maana mwimba tenzi anasema nataka nikujue, nijue zaidi, nikujue zaidi, nikujue zaidi vile vitu ambavyo vinapaswa kuwa navyo mimi na kujua, huko ndo kukujua. Yaani unajua kila kitu kinachokuzunguka wewe, kila kitu ulicho nacho ndicho kinachotusemesha sisi na wewe pia, kwamba wewe unamjua Mungu kiwango gani, wewe unamjua Mungu kiwango. Mimi nikwambie kwamba yaani kitendo cha mambo yako mengi kuwa hovyo hovyo, kuwa hovyo ni ishara ya kwamba hata kama unamtaja Mungu ni ishara ya kwamba huyo Mungu upo mbali naye sana. Yaani upo mbali naye kiwango, kitendo tu cha kwamba maisha yako tu yapo hovyo hovyo, yapo vibaya vibaya, ni ishara tosha sana kwamba vitu vyako vingi vipo hovyo hovyo. Lakini ikiwa vitu vyako vinaenda vizuri, vinaenda sawa sawa, basi tunajua wewe maisha yako yapo vizuri, wewe Mungu wako upo karibu na, upo naye sawa sawa, upo huyo Mungu na ushirika naye mzuri. Hivyo mimi nikwambie, tafuta baraka ya Mungu na sio vitu ambavyo vinatoja na ulimwengu wa sasa, na sio vitu vinavyozungumziwa. Usiende kwa kelele za duniani. Mimi hapa niwaambieni watu wa Mungu, mimi sitamani na sipendi na siendi sawa sawa na makelele yaliyopo duniani, kwa sababu ikiwa ningekupo na kusema hapana, ngoja na mimi tu niende tu, saizi mabinti wanapiga kelele waolewe waolewe, basi na mimi nikisema mimi kwa sababu umri wangu unanitosha kwamba naweza nikaolewa, lakini sitaki, yani sitaki na sina mpango, kwa sababu unajua inatakiwa kwenda kwa mkakati kamili. Yani unatakiwa yani unakuwa na mkakati mzuri unaoeleweka, ili unapofikia hatua usiwe na majuto. Unaweza kusema mimi nataka kuwa na pesa kiwango fulani. Watu wa Mungu, mimi hizo pesa nyingi sipendi, sitaki, ila nataka nasema Mungu uruhusu pesa ambazo unahisi mimi nitakuwa na uwezo wa kuzimudu, nitakuwa na uwezo wa kuzimudu, sio pesa ambazo zitanifanya nichanganyikiwe kichwa, kichwa changu kianze kuwa moto, hatimaye kuanza kushindwa kufanya yale yaliyo mapenzi yako. Huwa nasema Mungu hapana, mimi ikiwezekana hizo pesa hapana, hizo pesa hapana. Na ndio maana huwa mimi naendaga taratibu sana kwamba Pamoja na spidi yangu kuwa taratibu au sipo, lakini unakuta ni vitu yani huwa natosheka na vitu nilivyo, natosheka, nimeridhika na vitu na kwamba sina uhitaji wa chochote, sina uhitaji wa kitu kinachoitwa mali au kitu chochote cha ulimwengu. Kwa nini? Akili yangu imesaidiwa sana kuijua baraka kamili ya Mungu na kuipata, kuijua baraka kamili na ya Mungu na kuipata. Ndio maana nimekusomea hii mithali kwamba baraka ya Mungu hutajirisha na wala hachanganyi nayo na majuto, hachanganyi nayo na huzuni. Hivyo baraka ya Mungu, wewe tufanye hivi, wewe ukiwa na chochote ambacho kitakufanya usijute milele, ukiwa na chochote ambacho kitakufanya sio leo tu au kesho tu, hapana, kitakufanya usijute milele, hiyo ndio tunajua ndio baraka ya Mungu. Lakini kitu ambacho utakuwa nacho leo, kesho kitakufanya ulie, kesho kitakufanya uingie kwenye mashaka, hiyo sio baraka ya Mungu. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie tu kwa uchache haya, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja na tafakari haya mara mbili mara tatu. Usiende sawa na makelele ya duniani, nenda sawa sawa na kufikiri kwako sawa sawa na vile Mungu aitamani uishi sawa sawa. Nikutakie neema ya Kristo. Amen.